Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Prima ni vizuri kufahamu. Ni hayo tu.
Aha. Kwanza kwenye swala zima la Miss finali za Miss Higher Learning, naomba useme tickets ni shilingi ngapi?
Kama tulivyosema, tiketi zimeanza kupatikana kwenye akaunti ya Nilipe application. Inapatikana kwenye Google Play Store au App Store kwa wale wanaotumia iPhone. Viingilio viko kama ifuatavyo. Kwa meza ya watu 10 itakuwa ni shilingi milioni 1. Then kutakuwa kuna VVIP 100,000, kutakuwa VIP 70,000 na regular ambayo ni kawaida ni 30,000. Yes, karibuni.
Okay, umesema Hamisa atakuwa ni balozi sasa wa nchi zingine, kwa maana kwamba umesema ni Kenya na wapi?
Kenya, Uganda na Tanzania.
Tanzania.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa. How atapromote hiyo product ya Prima? Kwa sababu tunajua sio kivile Hamisa anaweza kawa na fan base Uganda nzima. Tanzania tunajua pia Hamisa ni star mkubwa.
Naomba nianze kidogo hapo. Kwa sasa hivi Hamisa ndo influencer namba 1 kwa East Africa in terms of engagement. Labda mpigie makofi kidogo kwa sababu anatokea Tanzania. Lakini na hiyo ndo sababu Prima partners wetu ndani ya miaka 7 wakaona waongeze. Hawakuongeza kwa sababu tu tumefanya nayo kazi kwa muda mrefu. Wameongeza kwa vigezo ambavyo viko hata Google, unaweza kwa Google nani ambaye anaongoza kwenye upande wa ku-influence brands na kutangaza kwa upande wa wanawake ni namba 1. Kwa hiyo wako proud kwa hilo swala, that's why wameona waongeze mkataba, wigo wa mkataba. Yes.
Yes, na kwenye hizo nchi ambazo zimetajwa ni tayari nina fan base kubwa sana. Kama mna kumbukumbu vizuri, nishaendaga nchini Kenya, Uganda kufanya events nyingi tu. Na hata kwenye insights zangu za social media, I have a lot of followings from those countries. Ndio maana imekuwa rahisi. Na pia katika upande huo pia nimeshashirikiana na baadhi ya watu maarufu katika hizo nchi. Kwa hiyo tayari yani connection yangu iko vizuri. Yes. Na mimi nishakuwaga trained nchini Kenya kwenye masuala ya nywele. Yes.
So tunajua utakuwa unaenda pia kama unakwenda Saba Saba sasa.
Yes, Roger. Nitakuwa naenda kama una kumbukumbu vizuri, hapa dakika chache zilizopita bosi wangu alikuwa anasema kwamba nitakuwa naenda katika hizo nchi ambazo zimetajwa kwa ajili ya kazi. Yes.
Okay, Hamisa, labda hiyo Miss Higher Learning itakuwa endelevu ama?
Higher Learning. Mashindano ya Miss Higher Learning ni guys.
Learning. Twende humo humo, twende. Tunaishi humo humo.
Mashindano ya Miss Higher Learning ni moja ya ngazi ya urembo ili kufika Miss Tanzania. Kwa hiyo hili Miss Tanzania apatikane, lazima kuna Miss huku chini zinafanyika ili aweze kupatikana mrembo wa Miss Tanzania. Kwa hiyo Miss Higher Learning ni sehemu ya njia ya mamisi kufika Miss Tanzania. Kwa hiyo nadhani ni top 3 ama top 5 inaenda.
Inategemeana.
Yeah, inategemea na mwaka. Kwa hiyo normally huwa labda top 5 nzima Miss Higher Learning wataenda kushiriki Miss Tanzania ama top 3. Yes.
Tumeona mmetambulisha nywele ambazo tumeona hapo nani na walimbwende. Wewe kutoka kwako vipi? Zinatoka Prima au?
Nywele zangu kutoka Prima na unazoziona hapa ni kama ziko kwenye hilo bango, zinaitwa wave braid. Yes.
Ah, ndio hizo.
Usukaji tu ni tofauti.
Ah, okay.
Yes.
Sawa sana. Umenoga sana.
Sawa. Hamisa Mobetto, kwanza hongera sana kwa sasa hivi.
Thank you.
Last time Tanzania Wema Sepetu alikuwa anaongoza followers pale, sasa hivi umezidi 11.6 kutoka kwenye 11.5. Hongera kwa hilo.
Thank you.
Unahisi kitu gani ambacho unazidi ku maintain, unapanda hizo ngazi, wengine unaacha hapo katikati?
Mi nadhani tu ni heka heka. Mi na heka heka nyingi. Mimi nadhani tu ni heka heka kwa sababu mimi nadhani kila siku ukiingia Instagram utanikuta tu katika namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ukiwa tu upo katika midomo ya watu, nadhani watu wanakuwa curious, wanataka kujua wewe nini zaidi. Na pia mimi kama nilivyosema hapo awali, mimi nimepata bahati ya kwenda nchi mbalimbali, kujumuika na mastaa mbalimbali wa katika nchi hizo. Kwa hiyo na wao kunifollow nadhani pia inasaidia kupush katika namna moja ama nyingine. Na pia nyie ndugu zangu waandishi wa habari, kama mkija hivi mkienda kuandika habari watu wananiona. Kwa hiyo ni jambo la heri. Yes.
Lakini pia ningeongezea, ukiangalia strategy zetu kwa miaka mingi, kwa watu wanaosema ni maarufu, unaweza kumtolea mfano Hamisa Kwa sababu ana maintain reputation yake. Tunaenda sawa na jamii.
Peji imenyooka jamani. Peji imenyooka haijanyoka.
Tunaenda sawa. Nachosema hivyo, tunaenda sawa na makundi yote ya kijamii. Na nadhani hilo pia linasaidia.
Sahihi kabisa.
Tunapata heshima kwenye serikali, makundi yote, tunatunza tamaduni zetu.
Yes. Yes.
Unaona, hauoni tabia mbaya kwake. Ukimuona watoto wa chuo wote wanamwangalia kama ni mfano kwenye either kwenye fashion ama kwenye entrepreneurship. So yes.
Hamisa pia kizuri kipongezwe, Hamisa Mobetto, eh. Sawa, wewe tushakupongeza kwa hilo ulilofanya. Pengine ni wasaa wewe kumpongeza aliyekuwa mpenzi wako baada ya ngoma yake sasa hivi kuonekana Chris Brown ikafanya challenge.
Ehe, kwa ajili ya nini?
Mpaka sasa hivi kumekuwa kuna Komasava Day jana, mpaka leo tunaamka nayo. Labda umpe maua yake.
Ai, mimi maovu.
Naona kama tuke.
Acha ajibu,
Yeah.
Of course ni kitu kizuri kile, ngoma nzuri alipita naye
acha ajibu. Ni kitu kizuri, wacha azungumze.
Of course kitu kizuri.
Tanzania.
Wacha azungumze.
Ukiwa kama
Lakini ingekuwa poa.
Sema neno Hamisa.
influencer East Africa, tupe neno.
Safi, safi.
Sema neno Hamisa.
Kabisa kabisa.
Jamani, naombeni niruhusu maswali ambayo yanahusiana na nywele.
Hata yes. Yes.
Baada ya hapo mtapata nafasi kwa ajili
Sema neno Hamisa.
Hamisa, hongera.
ya hiyo.
Ehe, Roger.
Kwenye ubalozi uliopita
Mwingine?
Ehe.
tulikuona umekuja na usafiri, pengine nasema labda pengine ni hizi balozi ambazo unazipata sasa hivi, tena ulikuja na jipu.
Magari ya kampuni kazini.
Zile gari nazo nadhani magari yangu mnayafahamu. Yeah.
Si mara nyingi tunakusema unapenda gari hii, sio?
Yaani magari yangu yanajulikana, magari ambayo mimi nayamiliki. Haya mengine ni ya kampuni. Kampuni wanakuwa wana provide siku kama hii ya press, kila kitu wanakuwa wanafanya wao. Yes. Yes, hata nikiwa naenda katika kazi nyingine ambazo zinahusiana na kampuni, kampuni lazima wanipe gari. Yeah.
Labda kuna swali la dada pale ilikuwa haijawekwa sawa vizuri.
Lipi?
Tunafahamu wewe ni balozi wa Prima Afro, lakini tunafahamu wewe ni msanii at the same time. Tunafahamu na Mobeto Stylist, unafanya vitu vingi at the same time.
Sana.
Lakini exactly tunataka tujue mafanikio ambayo unayaona kabisa umeyapata kupitia Prima. Unajua kabisa haya ni Prima ndio nimepata huu mpunga. Kama ni magari, kama si haba.
Maana miaka 7 si haba.
Kwa hiyo kama ni mtoto ni mkubwa kabisa.
Mingi.
So tujue umefaidika na nini?
Nimefaidika na vitu vingi kusema kweli, kwa sababu mwisho wa siku tunafanya kazi ili tupate chochote kitu, si ndio? Kwa hiyo mshahara uko mzuri jamani, ni hivyo tu, siruhusiwi kusema hapa, msije mkaniteka bure. Yes, kwa hiyo Prima ni kampuni ambayo kwangu mimi kusema kweli sijapata changamoto yoyote. It has been a good experience, na hata siku moja huko akija kupatikana mwingine na uhakika atakuja kuenjoy sana. Mimi na enjoy kufanya kazi na Prima. Kuna mtu ambaye hapendi kupendeza. Mimi kazi yangu ni kupendeza. Yaani nalipo hivi nikasuke nipendeze nyinyi. Mpaka nasikia raha.
Lakini Hamisa, mara mwisho kwenye balozi hapo ya Prima ulimwambia tajiri hapo kwamba akuongezee mshahara.
Mshahara nimeongezewa.
Umeongezewa. Na leo pia umesema huwezi kutaja mshahara, labda pengine.
Siruhusiwi tu, lakini ningewaambia, mngeniteka humu.
Lakini niongezee kwenye swala la Bingo ulivyoongea kuhusu mafanikio.
Yeah.
Unajua ukiacha masuala ya mikataba mara nyingi tunajua hatuwezi kuexpose hivyo vitu, lakini kuna vitu ambavyo viko public. Ukifanya research kwa macho yangu mwenyewe, kuna watu ambao wamefungua biashara ya nywele ambao sisi tunataka kuwatembelea kufungua maduka.
Mafanikio yanaonekana jamani. Nyie.
Hivi karibu tena tutaenda kufungulia. Kwa haraka haraka ilikuwa ni namba ngapi pale boss?
Yeah?
Maduka mangapi kwa haraka haraka ambayo yako sasa hivi hao ambao tunawawezesha kuwapa mitaji ya nywele na nini?
Okay, tumeanza na masaluni ambao ni zaidi ya 7 kwa hapa Dar es Salaam, lakini pia mikoani, mikoa karibia yote tuna mawakala ambao wanatusimamia kwenye upande pia wa masaluni. Kwa hiyo tumeanza na saluni, lakini mwaka huu tunaongeza nguvu na kuendelea kufanya kazi na maduka pia makubwa yote ya nywele ili waendelee kusambaza. Lakini nguvu hiyo hatuja
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.